Karibu Tuzo Online.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kupata pointi 3. Ligi iko poa na ina changamoto. Sasa hivi kila timu iliyoingia kwenye ligi imejipanga, yani inataka kupokea ubingwa kwa ajili ya baada ya kuiona Simba imeenda klabu bingwa, na kila timu inajitahidi kufanya hivyo ili iweze kupata ubingwa kuelekea huko.
Mchezo unaofuata ni dabi ya Kariakoo. Ni kama mmechimba mikwara kwa goli 7 kwa leo.
Ya, ni salamu tunazituma. Sisi ni Simba na itabaki kuwa Simba, na tumejiandaa kwa ajili ya kutafuta pointi 3. Tumejipanga na hiyo kwa ajili ya hiyo game kupata ubingwa.
Mara mwisho unacheza ligi kuu soka ya wanawake Tanzania bara, ulikuwa mfungaji bora namba 2. Umerejea leo kwa mara ya kwanza unakanyaga kabisa katika nyasi za mchezo wa mpira wa miguu. What are you saying baada ya miaka miwili kutoonekana katika?
Nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kunipa afya njema na kuweza kurudi kwenye soka. Salamu yangu ni kwamba Asha karudi. Ni kwamba karudi dirisha dogo, lakini hata hilo dirisha dogo na waahidi wa Tanzania, mashabiki wa Simba kwamba nimekuja kivingine. Nahitaji niweze kuwa mfungaji bora, lakini kiukweli nimechelewa. Sijachelewa sana, lakini nitaweza kuisaidia timu yangu kwa kuweza kuifungia magoli.
Vita ushindani wa kufunga magoli kwa Simba Queen imekuwa ni kubwa sana. Kila mchezaji anafunga. Kwako umejiandaaje? Lakini pia mna mipango gani? Yupi mnaamini anaweza kuwa top scorer wa kikosi chenu na ligi kwa ujumla?
Simba kila mtu striker anafunga. Anapopata nafasi anafunga. Na mtu anapokuwa kwenye nafasi tunatengeneza, kila mmoja anatengenezeana. Yoyote atakayefunga, sisi kwetu Simba tunaona ni sahihi, lakini yupo anayeongoza na tunajitahidi aweze kufikia yale malengo na aweze kuwa mfungaji bora.
Asha Mwalala ana faida moja kubwa ambayo wengi tunaifahamu ni kwamba hata mara mwisho unacheza ligi kuu, mzunguko wa pili ndio mzunguko ambao wanafanyaga makubwa. Kwa hiyo hii ni mechi ya kwanza tumeona. Tutegemee kwamba katika mzunguko wa pili utafanya makubwa kama tulivyozoea.
Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitafanya makubwa.
Una nini la kuambia kuelekea katika dabi ya Kariakoo?
Naambia Watanzania kwa kweli kwenye mpira wa kike waje uangalia kivile. Ninaomba Watanzania waweze kwanza kusapoti timu za wanawake. Cha pili, kwenye mechi inayofuata Simba na Yanga, tunaomba Watanzania waje kwa wingi. Sisi kama Simba tumejiandaa na tunahitaji hiyo pointi 3. Kwa hiyo mashabiki wa Simba, wapenzi wa Simba waje kwa wingi kwa ajili ya kupokea pointi 3.
Mchezo wa mwisho katika ligi kuu ukiacha sare mlipoteza katika uwanja wa Benjamin Mkapa goli 1-0. Imekuja sare, sasa mnaenda kukutana nao tena. Mmejipangaje nyinyi kama wachezaji? Mnazungumza nini camp kuelekea katika huu mchezo?
Sisi wachezaji tumejipanga na natumaini nikitoka kwenye swala la kama wachezaji, kocha pia kaona mapungufu ya kwetu na ameweza kuyafanyia kazi, na sisi kama wachezaji tumeshakaa, tumeona wapi tumekosea na tumeweza kufanya mazuri mazoezini na tumeweza kujituma. Kwa hiyo mtarajie kwamba tumekuja na mazuri.
Ongea na wana Simba.
Asante.
James Kalabani ni mchezaji wa Tiger Queens. Mimi kwa upande wangu mchezo hukuwa mzuri sana wala mbaya sana, kutokana Simba ni timu kubwa, wana wachezaji wengi wazoefu ambao wamekaa muda mrefu, tena wana wachezaji ambao professional player, yani wachezaji wengi ni ambao sio wa Tanzania.